Poa, mimi niko fresh kama mnaniona, na ndio maana niko kwenye E News ya Tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV. Naitwa February Omari. Asante kwa ambaye unajua ratiba kwamba kile ikifika saa 12 Jumatatu mpaka Ijumaa sisi tunakutana hapa kuzipata stories zote za kiburudani ambazo zimetokea popote pale duniani kama kawa. Big shout out kwa Yas ambapo sisi tuko nao hapa washikaji zangu, na sasa hivi wanakuambia kila hatua mix, na tukisema kila hatua mix tunamaanisha unapofanya muamala wako, salio lako halitoshi kukamilisha huo muamala wako, Yas wanakupatia mkopo wa bustisha. Taki nini tena? Ama uko unafanya zako jambo lako, unataka kukamilisha jambo lako fulani kubwa tu la msingi, lakini pesa pia haitoshi kuikamilisha hilo jambo lako, basi wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Yani wanakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua mambo makubwa yanavyokuwa, lakini wapi unaweka pesa zako ile kidogo kidogo kwa ajili ya kufanya ama kutimiza malengo yako makubwa pengine ya mwaka, ya mwezi, basi Yas wanakupatia kibubu. Ushanielewa? Unaweka zako pesa kidogo kidogo pale, mwisho siku unatoa, unatimiza malengo yako makubwa. Lakini upande wa malipo ikoje? Wanakushauri lipa kwa simu, kwa sababu kulipa kwa simu unaokoa vitu vingi ikiwemo muda na vitu kama hivyo hapo. Sisi tunafahamiana. Sasa ili kuenjoy huduma kutokea Yas, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama then kamilisha muamala wako. Lakini kama unatumia simu janja, download application ya Mixx Super App, alafu fanya muamala wako kwa kutulia, upate boostisha, upate Nivushe Plus, afu maisha yakae hivyo washikaji zangu. Hao ndo Yas wanakuambia kila hatua mix, mix ni zaidi ya pesa. Leo kwenye E News tuko na story nyingi sana washikaji zangu kutokea Bongo, lakini pia kutokea mbele kama kawaida. Na miongoni mwa story ambazo tuko nazo leo upande wa Bongo inamuhusu Mansuli. Tunakumbuka vile ambavyo Bin Laden alisema yeye ndio producer mkali sana kwa kutokea wa muziki wa hip hop. Asa Mansuli kamkanusha.
Kama as a producer general usijilimit.
Imekuwaje kamkanusha na kamkanusha vipi? Make sure unakaa hapo. Tukivuka zetu boda kama kawa, unaambiwa urafiki wa Selena na Taylor Swift umewagusa mashabiki wao kwa ukubwa, kusema ukweli. Yani like wamependezwa na kile kitu ambacho wanakiona kwa Selena na Taylor, na of course mimi pia nimependa kile kitu. Natamani kwetu pia kitokee kama hivyo. Nakuta tu siku moja Zuchu na Nandy wako zo studio wanacheza, ama Zuchu na Nandy wako kwenye jambo la Maua Sama, afu maisha yanakuwa hivyo washikaji zangu. Lakini tukienda mbele tena, story ambayo tuko nao kupitia E News ni vile ambavyo Drake anazidi kuonyesha watu kwamba ni mkubwa kwa kiasi gani. Hivi ninavyokuambia, amefikisha wafuatiliaji wa muziki wake bilioni 120 mtandaoni. Asa ikoje na wapi ambako huwa anavuna hizi listeners na viewers? Make sure unakaa hapo kwenye E News, tuko na full package ya hiyo story. Lakini pia tukibaki mbele, Diddy amemuomba msamaha Rais Donald Trump. Asa kamuomba msamaha namna gani, ikoje? Full package ya hiyo story tuko nayo kupitia E News. Lakini pia mbele huko huko unaambiwa mashabiki wa muziki Kenya wamemjia juu Bahati. Bahati ambaye juzi kupitia E News alituambia hivi kuna msanii wa Tanzania amekataa collab yake isitoke kisa verse yake hajaikubali, ni msanii wa dini actually. Sasa ikoje sasa hivi, kwa nini kajiwa juu na wasanii kutokea huko Kenya? Nini ambacho kimepelekea yote haya? Kupitia E News tuko na full package ya hiyo story. Yo, hii ni E News tuko nayo Jumatatu mpaka Ijumaa. Time is up washikaji zangu, mimi naitwa February Omari. Big shout out kwao Yas tuko nao. Ebana, kama ilivyo kawaida kwenye E News tuko na story nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya burudani. Yani kinachohusiana na burudani chochote kile lazima kipite E News, ukijue na ukielewe kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Sasa unakumbuka vita ya maproducer, nani mkali, nani anafanya poa na vitu kama hivyo hapo, na S2kizzy kusema ukweli, mara baada ya kusimamia msimamo wake akaibuka kidedea kuna muda ove bana. Sasa Bin Laden akaja akasema kwamba S2kizzy sawa ni producer mkali kwenye muziki mingine, but when it comes kwenye hip hop yeye ndo producer bora kuwahi kutokea ambaye anafanya muziki wa hip hop fresh ama anaproduce muziki wa hip hop fresh. Sasa sisi kwenye E News leo tupo na Mansuli, ni msanii wa hip hop, na tumemwambia kwamba hivi anajua kwamba Bin Laden ndiye producer bora wa muziki wa hip hop kuwahi kutokea Tanzania. Asa yeye kamkanusha. Unaelewa? Na kaeleza fact zake like maproducer msijilimit, kama unaweza kufanya muziki huu basi fanya na huu, hakikisha unafanya kila kitu poa kwa sababu haitakiwi kujilimit kwenye dunia sasa hivi. Huyu hapa Mansuli kupitia E News na kupata stories zaidi, make sure unakaa hapo.
Mimi nadhani producer pia ndio unaweza kuwa specialist, najua huyu ni producer labda wa hip hop, lakini kama as a producer general usijilimit. Yani kuwa hiyo kwamba unaweza ukaproduce muziki huu. Dre mbona sometimes tunaona anatengeneza madude mengine watu wameimba na nini, kama alivyomtoaga Family Affair, alivyomrudisha nani huyu mwanadada alikuwa ameondoka Hip Hop Soul Queen Mary J Blige alikuwa amepotea kwa muda, akamrudisha na Family Affair ambaye yule ni mwimbaji sio mchanaji. Na Dre pia tumejua ameshafanya kazi nyingi na watu wengine ambao wanaoimba. Kwa hiyo usijilimit kwamba labda mimi nafanya tu ngoma na wachanaji au watu wanaochana tu, au mimi pengine mimi natengeneza tu haya makapuka tu manini, siwezi kuchange na kufanya muziki aina mingine. Yaani usijilimit hivyo kwenye maisha.
Neno la mwisho kwa Mansuri kwa muziki wa hip hop na muziki kwa ujumla.
Mimi cha kwanza tuthamini kitu chetu. Kama wewe mwenyewe unaifanya hicho kitu chako hujakipa thamani, mwingine atakidharau.
Yani thamani inaanza na wewe mwenyewe. Wewe kama hujipi thamani na mtu mwingine naye atakudharau hivyo hivyo, yani wewe unavyojiweka na mtu anavyokuchukulia. Kwa hiyo tukizungumzia swala la hip hop music, sisi ndio tuuthaminishe, tuoneshe kwamba hichi ni kitu cha thamani. Yani usichukulie kitu chako poa unachofanya. Tena mtu akikidharau kitu chako, kuwa mkali bwana, hiki mimi ndio kitu changu, ndio kazi yangu, usidharau kazi yangu, ya kwako hainisaidii. Kwa hiyo kuwa mkali. Kwa hiyo kithaminishe kitu chako, na ukithaminisha tu isiwe tu kwa maneno, kiweke kionekane ni chenye thamani.
Nyie hip hop hamna showbiz, na ndio maana mnazidiwa na wasanii wa Bongo Flava. Wao na showbiz, watakujua Mansuri anatembea na dem gani, Mansuri yuko na mitikasi gani, Mansuri anatembea na fashionist wake nani, anamtengenezea design, anamdesign nani. Lakini hip hop yani mmekuwa kila siku mnang'ang'ania tu kwamba mnafanya commercial nyie ngumu, labda pengine ndio maana muziki wenu unakuwa haufiki huko.
Na kama kweli unaamini sanaa yako, yani kwa nini utegemee backup ya vitu vingine ambavyo havihusiani na sanaa yako visogeze? Maana pia wewe unaona sanaa yako yani hauna au hauiamini, lakini kama unaiaminia sanaa yako, maana wewe utapush sanaa yako kama sanaa yako na sio ajenda nyingine. Mimi nimwambie mshabiki wangu natembea na nani, yeye yani inakuwa inamuongezea nini au inamsaidia nini? Lakini naamini mimi nikitoa ngoma yangu, nikipush, nikienda PB, nikienda FNL, wapi mtu, kila mtu atakuwa aware kwamba Mansuri umesikia ile goma lake jipya na nini. Lakini kaanza hii, mara sijui leo nimetembea na nani, mara kesho sijui nimefumaniwa, sijui na nani. Alafu kumbuka kila mtu ana identity yake kwenye sanaa. Kuna wengine sisi tangu tumeanzaga tunajulikana na watu fulani cool, na tumetengeneza hiyo brand yetu kama na watu tunaojiheshimu na nini. Leo nianze eti after 20 years now and something nianze kuwa naandikwa kwenye mambo hayo kweli?
Wewe unaamini kwamba hip hop ni ugumu ambayo watu wameshindwa kuweka kuwa smart nini? Kama Bongo Flava ambavyo wanasema, inasemekana nye hip hop hamtaki kuwa smart, mnaweka sana ugumu wa chafu kwa namna moja ama nyingine. Izungumzie hiyo, kwani hip hop ni mpaka mchafu bro?
Sasa ukiniangalia mimi sasa hivi hapa unasemaje? Na mimi si ndio real hip hop? Wakati ukizungumzia real hip hop wewe wenyewe mnaosema ngumu nyeusi, Mansuri mmoja hapo. Si unaona shape ile jeupe, si unaona mbeli white kabisa, huna hata kidoa. Labda si unaona ipo clean nyeupe kabisa. Kwani nani amesema kwamba hip hop lazima hivyo? Hizo ni nadharia ambazo watu wanazijenga na ndio wanaturudisha nyuma, na ndio wengine wanakuambia hip hop sio biashara, hip hop haiuzi, hip hop sijui ni muziki wa ukombozi na nini. Hip hop tunavyozungumzia harakati ni pamoja na harakati za kiuchumi, siasa, sijui na nini. Tukizungumzia uchumi wake ni kujikomboa pia na kiuchumi na kufanya hiyo biashara. Kama hivi tunatoa merchandise kama hivi lockdown music, watu wengine wanatoa ile hustler sijui manini malogo tunauza. That's ndio harakati tunazozungumzia. Mtu akisikia neno harakati anajua tu labda ni kukinzana labda na state ama kukinzana na watu wengine na nini, ndio harakati. Ukizungumzia labda maendeleo yako ulioyapata labda kama ku encourage watu wengine nao kwamba vinawezekana. Mtu unaona lyrics zake za siku hizi anajisifia mara ana nyumba na nini na nini. Mwingine ana show sababu pia alitoka kwenye maisha mabaya, kwa hiyo lazima kuonesha vitu vyake ili na wewe wa mtaani iku encourage kwamba hivi vitu kumbe vinawezekana, na mimi naweza kutoka ghetto nikawa mtu fulani naishi maisha mengine. Yaani na hiyo ni hip hop ya bongo tu. Hakuna hip hop eti huko kwenye ilipoanzia kuteta watu kwamba ukikuwa rafu rafu nini ndio hip hop, ama ukiwa hauna mahusiano nini na nini ndio hip hop. Yaani hip hop ya bongo vile vitu vibaya vibaya ndio utasikia, hiyo ndio hip hop. Yaani kila kitu kibaya mpaka mtu mtaani yani amesoma na muziki imefika sasa ukiwa kitu fulani hivi kibaya baya utasikia, ile sasa ndio hip hop. Mpaka muda mwingine unasikitika tunasema kwa hip hop bongo ndio ni hivi yani. Kila kitu negative ndio hip hop.
Turudi pia kwenye muziki ambao mnaofanya. Siku hizi kumekuwa hakuna muziki wa ujumbe kabisa. Mnakuwa mnaimbaimba tu vitu ambavyo vingine hata vieleweki. Hiyo rap siku hizi nyingine wanafanya tu rap fani ya ubisho ubisho, katuni katuni mwingi. Tofauti na kipindi ambacho kipindi mnatoka Mansuri mlikuwa mnafanya muziki fulani wa ujumbe, na jamii yetu kusema kweli ilibadilika sana kupitia muziki wa hip hop kuliko hata Bongo Flava. Why siku hizi hakuna muziki?
Ili swala pia nitawatupia watu wa media houses. Inawezekana labda wameaminishwa kwamba watu hizo nyimbo za kupari, za kusifia warembo na nini ndo zinapata airtime, labda na watu pengine wanaona hivyo, na kila mtu nakuta mwingine anataka sana hiyo airtime, yuko desperate na hiyo airtime, anaona hebu acha na mimi ni switch, niachane na maujumbe nikimbilie huku pengine nitapata airtime. Na mwingine unakuta maskini Mungu katoka huko kaenda kule, kule napo alipokimbilia kagonga mzinga, haijawa kama alivyotegemea. Kwa hiyo unamkuta tu yupo yupo sasa ana hang, hana identity. Kwa sababu kule ulipokuwa watu wamekujulia kupitia huko, umeondoka umekimbilia huko, mna labda pengine ndio uta make dough, umekimbilia huko tena life status yako iko vile vile. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku umeshindwa kuwa na msimamo mpaka identity yako watu wajue unafanya muziki gani.
Nataka tuone kidogo kuhusiana na beef ambayo imetokea hapa juzi kati ya Roma pamoja na Joh Makini, kusema kwamba watu hawabadiliki kwenye muziki. Roma na rap style ile ile moja, na Joe akasema kwamba Roma na rap style ile ile moja habadiliki. Yeye vipi, ni mtaalamu wa flow na nini? Tuzungumzie hiyo kitu imekaaje? Wewe unaamini hip hop ni kufanya maflow kibao ubadilike au ujumbe tu uwafikie watu?
Hilo swali nimetoka kukutana nalo pia kwenye PB, na binafsi yangu ni mkweli sikuwa nimefuatilia hivi, sababu nimekutana nalo kwenye PB na wewe umeniuliza, na sasa nikirudi home nitulie na mimi niingie mtandaoni nifuatilie kiini chake. Lakini ukiniambia mimi about hip hop music au sanaa kwa ujumla, mimi naamini wewe ni kuwa na identity. Na identity ni namna vile ambavyo mtu akikusikia tu anajua huyo ni mtu fulani. Hata kama unaboresha, maana unaboresha hiyo hiyo style yako mwenyewe, sio tena uame kabisa uwe kama mtu mwingine ama kama wakina fulani wanavyofanya na wale wakina fulani wafanye kama nani. Alafu siku zote ukiwa copycat huwezi kuwa bora zaidi ya yule unayemcopy. Kwa hiyo stick kuwa wewe, lakini jiboreshe wewe mwenyewe. Yani kama ulivyokuwa jana, leo njoo hiyo hiyo style yako unaweza ukai modify zaidi. Tunaona hata Eminem kwa mfano, natolea Eminem. Eminem wakati anaanza flow yake ile, "My English teacher want to brought me in junior high. Thanks a lot." Sina nini? Yaani ilikuwa style fulani kama iko kinda cool. Mcheki sasa hivi anapopita kwenye mibiti, lakini bado ni Eminem yule yule. Kai amejiboresha mwenyewe tu. Hajaama kufuata style ya mtu mwingine kwamba niwe kama fulani. Kwa hiyo mimi ukiniambia hiyo kubadilika badilika sijui ndio soko ama leo uko hivi uko hivi uko hivi ndio kwa umeenda na wakati. Wakati ni wewe mwenyewe kujiboresha wewe mwenyewe na sio kuwa kama mtu mwingine anachofanya.
Yes, yo. Kama kawa ni E News East Africa TV, and this time around tunavuka zetu boda kama kawa. Washikaji zangu, lazima tujue kitu gani hasa ambacho kinaendelea hata huko kwa wapopo na mataifa mengine kama kawa. Na niko na story kuhusiana na urafiki wa Selena Gomez na Taylor Swift ambapo umewagusa mashabiki wengi. Wapi tulijua na ilikuwaje tukatambua kwamba hawa ni marafiki? Of course ni mrembo wa muziki, I mean, of course ni mrembo wa muziki na filamu Selena Gomez amewagusa mashabiki duniani baada ya kushiriki picha na video za nyuma ya pazia, kwa maana behind the scenes za harusi yake pamoja na Taylor Swift wakiwa sehemu ya tukio hiyo zinazoonyesha urafiki wake wa muda mrefu na Taylor Swift kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Selena aliongeza picha ya wimbo wa Taylor unaitwa The Fate of Ophelia. Ushanielewa, jambo ambalo limezua utafsiri nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Wengi wanaamini ni ishara ya uponyaji, lakini pia kujikubali na kuokolewa katika maumivu ya zamani, kwa maana kwamba wanasahau yaliyopita, afu mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa. Lakini kama ulikuwa hujui, picha hizo zimewavutia watu wengi mitandaoni, huku wengi wakisifia urafiki wao wa ukaribu ambao umedumu kwa takriban ama kwa karibu miaka 20 wako pamoja. Ushanielewa eh? Lakini katika post hiyo pia Selena aliandika "In honor of Showgirl, blessed to have you by my side almost 2 years later, get." Afu akaandika "I love you Taylor Swift forever and for always." Maneno hayo bwana anaonekana kuwa ishara ya upendo, shukrani na heshima kubwa kwa Taylor ambaye amekuwa bega kwa bega na Selena katika nyakati zote nzuri na ngumu. Sasa hii kitu imenikumbusha vile ambavyo Nandy alikuwa mshikaji wake Lulu Diva mpaka kampa ile ngoma inaitwa mguu ni wako mtaalamu, inaitwa Mtaalamu. Unaambia ile ngoma ameiandika Nandy ile, akaona Lulu Diva ndo anatakiwa kukaa humu ndani, akampatia ile ngoma, urafiki ukawa fresh. Vitu kama hivyo ndo tunapenda kuviona kwa wasanii wetu wa kike. Sasa kuhusiana na Taylor, unaambiwa kwa wengi post hiyo imekuwa kumbukumbu ya nguvu ya urafiki wa kweli katika ulimwengu wa umaarufu na Selena, ulimwengu wa umaarufu wa Selena na Taylor. Of course pia wameonyesha kuwa uhalisia na upendo wa dhati bado na nafasi katika nyakati ya umaarufu, lakini pia nyakati kubwa na nyakati ngumu zote. Of course wanaweza kuwa marafiki hata kama wako kwenye hizo statement za umaarufu na vitu kama hivyo hapo. So tumependa kuona vile ambavyo wameweza kuwa karibu, na tunajua vile ambavyo Selena Gomez amefunga ndoa hivi karibuni, afu Taylor yuko zake pembeni, unyama unyama tu wanangu, roho nzuri tunatakiwa kuziona kama hivyo, afu mwisho wa siku zinatokea kazi au hamtaki. Iko hivyo kwenye E-News. On to the next one kwenye stori za mbele kupitia E News ya East Africa TV inamhusu Drake, vile ambavyo ameweza kufikisha wafuatiliaji wa muziki wa kwake bilioni 120 huko mtandaoni. Huyu ni rapa maarufu Drake, unaweza kusema kwamba kama ameshindikana hivi baada ya kuweka alama mpya katika tasnia ya muziki huko kidigitali baada ya kufanikiwa kuwa msanii wa kwanza kufikisha streams bilioni 120 pale Spotify, mtandao ambao unaambiwa wasanii wanapata pesa ndefu sana mitaa hiyo. Sasa hii inaashiria si tu umaarufu wake wa sasa bali pia utulivu, lakini pia uimara wa kazi yake kwa miaka mingi unazidi kuonekana. Na unaambiwa kwa mujibu wa takwimu, Drake ana listeners zaidi ya milioni 80 kila mwezi kwenye Spotify, ambayo idadi ambayo inazidi kuwa ni miongoni mwa wasanii wanaosikika sana ulimwenguni. Lakini pia nyimbo zake kama One Dance imekuwa ikipata streams nyingi sana na kumwezesha kuhifadhi I mean kumwezesha kuhifadhi nafasi ya juu katika muziki unaopendwa zaidi duniani. So hiyo ndo wataalamu wanakuambia Do good always, vitu vizuri vinakuwa vinakuja upande wako. So kwa wasanii wetu make sure tunafanya kazi kubwa kama hizi. Imagine One Dance ya Drake imetoka kitambo kidogo, lakini ndo ngoma ambayo inamuingizia pesa ndefu zaidi kupitia mtandao wa Spotify, which is good kusema ukweli. Jaribu kuanza, ni msanii gani huku kwetu ambaye ana ngoma ambayo inaweza ikawa inamuingizia pesa muda wote kama ingekuwa tayari tuko mbele ya muda. Ruby na yule inaweza kumuingizia pesa muda wote, sema anayo, anaimiliki yeye. Maana kila nikisearch nakuta kwenye page ya THT. Anayo. So sijajua, lakini I wish pia wasanii wetu wawe na ngoma ambazo zinabaki kuwa historia na kuwaingizia pesa kwa muda mrefu kama ambavyo Drake na hiyo One Dance yake inamuingizia pesa. Yes, nyingine tena kubwa kuliko kupitia E News ya East Africa TV inamhusu Diddy kafungwa zake miezi 50 wanangu. Ni mingi kusema ukweli, kama tu unajua adha za magerezani au vibane, lakini kuna wengine wanasema mbona kama ni michache, mwamba amefanya makubwa, amewakosea watu heshima na nini, lakini unaambiwa omba yasikukute, simulia sana. Sasa kwa Diddy imekuwa hivyo, washikaji zangu, tunajua vile ambavyo amekuwa akitumikia hizo adhabu zake huko alikokuwa. Sasa this time around ameibuka na kumwomba msamaha Rais Donald Trump wa Marekani. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump pia amethibitisha kwamba rapa na mfanyabiashara maarufu Sean Diddy Combs amemwomba msamaha kufuatia kesi yake ya jinai ya shirikisho kama ulikuwa hujui. Na Trump pia alitoa kauli hiyo akizungumzia kuhusu watu mbalimbali ambao wamemwomba msamaha akisema, nimepata watu wengi waliokuja kuniomba msamaha, namuita Puff Daddy ama Puff Diddy ameomba msamaha pia wa rais. Naomba nikukumbushe tena kwamba Diddy amepewa kifungo cha miezi 50 hivi karibuni kwa makosa ya usafirishaji wa watu kwa ajili ya biashara za ngono. Nimekuambia simulia sana, omba asikukute, unaweza ukahisi pengine miezi hiyo ni michache kutokana na makosa ambayo ameyafanya, lakini ni mingi kusema kweli kama unajua adha za kwenye magereza. So kamwomba msamaha, tusubiri tuone. Na imekuwa ni mfululizo, mama yake aliandika barua kwa jaji kuomba radhi ama kuomba jaji ampunguzie adhabu kidogo, lakini pia yeye aliomba pale mahakamani, kwa kuwa mimi ni mzazi na watoto na najutia makosa yangu, please naomba mnipunguzie adhabu. Na this time around ameomba msamaha wa rais, tuone itakuwaje, watamsamehe ama vipi? I wish wamsamehe tu kwa sababu makosa tumeumbiwa binadamu. E bwana, kubwa kuliko nyingine kwenye E News inamhusu msanii jirani yetu Kenya tu hapo anaitwa Bahati. Sijui amemlipa Rich Msafi na mke wake ile maji yameloana, but this time around unaambiwa mashabiki wa muziki Kenya wamemjia juu huyu huyu Bahati. Sasa msanii kutoka Kenya Bahati amekumbwa na hasira kutoka kwa mashabiki baada ya kuchapisha picha mazungumzo ya moja kwa moja kwa maana DM kutoka kwa msanii maarufu wa Gengetone Shalkido RIP ambaye amefariki dunia kufuatia ajali mbaya barabarani ambayo ilitokea alfajiri Jumapili Oktoba 5, 2025, akimuomba kushirikiana naye kimuziki. Kumekuwa na hii tabia watu maarufu kuto kujibu DM za watu mbalimbali. Ushanielewa? Sasa sikiza kilichomkuta Bahati kutokea Kenya. Sasa katika ujumbe wake wa rambirambi, Bahati alidai kuwa walikuwa wamepanga kuingia studio pamoja wiki hii, lakini mashabiki waligundua kuwa Bahati hakujibu ujumbe huo wa Shalkido, that DM ambayo alitumiwa na Shalkido hakujibu. Afu eti ndo kaishia. Haina majibu pale chini. Sasa hilo jambo limesababisha hasira kwa mashabiki wa muziki wake ama watu mbalimbali kutokea Kenya. Sasa unaambiwa mashabiki wengi wamemshutumu Bahati kwa kutumia kifo cha Shalkido kama njia ya kujipatia umaarufu, huku wengine wakisema kuwa alipaswa kujibu ujumbe wa Shalkido kabla ya kifo chake. Hata hivyo, baadhi ya mashabiki pia walijitokeza kumtetea Bahati wakisema kuwa alikusudia kumwenzi Shalkido kwa kumkumbuka hadharani. Issue ni ya kujibu DM au vibaya. Sasa Bahati alijibu pia shutuma hizo kwa kusema kuwa alikusudia kumwenzi Shalkido na kwamba alijua kuwa wangeweza kufanya kazi pamoja siku moja. Alisisitiza kuwa alichapisha picha hiyo kwa lengo la kumwenzi na sio kujipatia umaarufu guys. So alikuwa na mwenzi tu, haijalishi alimjibu ama hakumjibu, lakini amegundua kwamba mchizi hivyo akaamua tu kumwenzi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa tukio hilo pia limeibua mjadala mkubwa kuhusu mipaka ya faragha na jinsi wanamuziki wanavyoweza kumwenzi marehemu bila kuvunja maadili. Oya, tujibu DM washikaji zangu. Tuwe tunajibu DM kwa sababu wa watu mpaka wanatufuatilia. Ina maana sisi na wao ni washikaji na tunahitajiana kwa namna moja ama nyingine. Au vipi? Hiyo ni kutokea Kenya na Bahati. Of course wamsamee tu kwa sababu sawa kujibu lakini kimemuuma mpaka kashare, ina maana kimemuuma like ningemjibu unajua huyu mtu. Pengine tungekuwa studio tunarekodi asingepata hiyo ajali. All in all, RIP Shalkido, mbele yako nyuma yetu. Asante.
Asante kwa kuitazama E News tangu tunaanza pale mpaka sasa hivi tunakamilisha mchongo wa shikaji zangu na kukumbusha hii ngoma ipo Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili jioni. Mimi nakuwepo hapa nafanya yangu na kupatia stories zote ambazo zina happen za kiburudani hasa hasa, lakini pia lifestyle ya ma celebrity kama kawa. Asante kwa Yas, wanakuambia kila hatua mix, unafanya zako muamala, pesa yako haitoshi kukamilisha muamala, wanakuchapa na mkopo boostisha, utaki nini tena? Lakini pia una jambo lako unataka kulikamilisha, pesa pia haitoshi, wanakupiga na Nivushe Plus mkopo wanangu, unachapa tu hivi fresh kiroho safi. Wapi unaweka pesa zako kidogo kidogo kutimiza malengo yako, wanakupatia kibubu. Salama kabisa hiyo wanangu, salama na salama kabisa. Lakini pia kama ulikuwa hujui, wanakushauri lipa kwa simu kuepuka mambo mengi. Sasa ili kuenjoy huduma yao, una line ya Yas, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, then kamilisha miamala yako. Ama kama unatumia simu janja, pakua application ya Mixx Super App kufanya miamala yako, afu ukae kwa kutulia, uenjoy maisha, ukae kama mtu au vibana. Mimi naitwa Febrola Omari, ni cheki Instagram, Facebook na TikTok kote natumia majina hayo hayo. Big shout out kwa wote ambao wamehusika kuikamilisha E News, Blessing Teba, Dickson Msami, watu wa maana kabisa. Mtu wa kamera sija kusahau mwanangu Tawakali. Bye bye.